Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Muda umewadia kwa wana wa Msimbazi kusema karibu Msimbazi bwana Milton Leonov, na huyo ni kocha mpya kunako klabu hiyo ya Msimbazi Simba. Bwana ndugu mtazamaji, mashabiki wa Simba walikuwa na shauku kubwa sana kuweza kumsubiria kocha kutangazwa, benchi zima la ufundi kuweza kutangazwa na klabu hiyo. Na jana Simba Sports Club walikuwa na press conference ambayo ilifanyika pale Serena Hotel, na watu wakaenda wakijua huenda Simba Sports Club watatangaza kocha, lakini kumbe yakawa sio kama watu walivyokuwa wanadhania, lakini wakatangaza michuano ile ya Super Cup ambayo waliweza kuzindua siku ya jana. Lakini kwa siku ya leo pia vile mashabiki wa klabu ya Simba walikuwa na shauku sana kuhusiana na kutangazwa kwa kocha mpya na benchi la ufundi kwa ujumla. Lakini Simba Sports Club leo kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kuondoa ile shauku ya mashabiki na wameweza kumtambulisha kocha wa makipa kutoka kule Brazil ambaye anajulikana kwa jina la Milton Leonov. Nikusomea walichoandika klabu ya Simba katika ukurasa wao wa Instagram, wameandika kwamba huyu ndio kocha wetu mpya wa makipa, huyu ndio baba yetu katika milingoti mitatu ya mabingwa wa nchi, ndio mwenye jukumu la kuhakikisha makipa wetu wanakuwa bora maradufu. Lakini kwa hapa chini akaweka takwimu za kocha huyu kwamba ametokea katika klabu gani na klabu gani, ambapo akaendelea kusema kwamba ni raia wa Brazil na jina lake ni Milton Leonov. Amewahi kuwa kocha wa makipa katika klabu za Polokwane City, Elo Monteville, Golden Arrows FC, Super Eagles FC, Free State Stars FC za Afrika Kusini kule na klabu da Greatest Vasco da Gama. Pia vile amekuwa katika klabu ya Sports Club Recife na Figueirense FC za kule Brazil, na huyo ndo kocha mpya kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde. Ndugu mtazamaji, wana Simba walikuwa na shauku sana kusikia ni nani ambaye atakuja kuwa kocha katika klabu hiyo, japo kocha mkuu bado hajatangazwa mpaka hivi sasa. Kumekuwa na expectation nyingi sana, watu naona pale katika page ya klabu hii ya Simba wamekuwa wakikomenti Van Gaal anakuja lini, wengine wanasema Van Gaal ameweza kumtanguliza mwenzake bado yeye anakuja. Lakini ni kwamba ndugu mtazamaji, kwa kocha ambaye anaenda kutangazwa na klabu ya Simba ni kocha ambaye kutokea hapa hapa Afrika, Haji Sunday Manara ameweza kulisisitizia hilo siku ya leo asubuhi alipokuwa anaongea na chombo cha habari cha Azam Media Group. Na ndugu mtazamaji, kocha huyu atakapotangazwa tu nitahakikisha kwamba nakuletea taarifa zote hizo kwa uharaka zaidi, na cha msingi ambacho unatakiwa kukifanya kupata taarifa hizo kwa uharaka zaidi, kama we ni mgeni katika channel hii, basi hakikisha unabonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hapo utajihakikishia kupata yote ambayo nitakuwa nakusogezea. Ndugu mtazamaji, kumbukwe msimu huu Simba Sports Club, Haji Sunday Manara aliweza kusema asubuhi ya leo kwamba wameamua kuongeza baadhi ya mambo katika benchi la ufundi, kwamba kutakuwepo na kocha ambaye atakuwa yeye anafanya statistiki ya wachezaji tu, sio Simba Sports Club bali wachezaji wa timu nyingine zote, kuwasoma vizuri kwamba wanachezaje chezaje, ili huenda kwamba klabu hiyo itakapoenda kukutana na wachezaji hao basi aweze kuwapa nasaha wachezaji wa klabu ya Simba kwamba wachezaji hao wanacheza hivi na hivi, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanachukua pointi tatu katika kila ambao watakuwa wanaenda kukutana nao. Inaonekana Simba Sports Club sasa hivi wameamua kweli ule msemo wa next level wanaofanyia kazi. Basi nikukumbushe ndugu mtazamaji kwamba uweze kufuatilia fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram @abdulaziz vlogs. Pia nikukumbushe tena na tena kwamba ubonyeze subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hapo utajihakikishia kuwa wa kwanza kupata yote ambayo nitakuwa nakusogezea, na mpani kuona katika video nyingine. Asante sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.